Wote wamepeleka tumbo yao. Mtu kama Muisa ambaye ni Junet Mohamed, yeye pia anafika na mimi ni mtu wa Arsenal. Arsenal wewe unajua hata kupiga hata mpira ya karatasi.
Eyawa.
Hata mimi pia niko na Junet Cup, Junet Cup, Junet Cup supeleka Ethiopia. Wakati watu wataka maendeleo suna hizi, pesa zote mmekula. Nataka kuambia Mheshimiwa William Ruto, Wakenya hawataki mambo ya kipindi. Ukiona hao vijana wa miaka umri ya chini wanakuchora. Hao vijana wamechoka na uongozi wako. Hawana kazi, wako na talent lakini hawana kazi. So kazi ambayo imebaki ni kuchora Ruto. Hiyo ndio kazi ambayo imebaki nayo. Wewe umetudanganya ati mambo ya online umetengeneza pesa. Iko wapi? Mtu ana create content yake bado unachukua 5%. Wewe uoni Kenya Uhuru Kenyatta hakuwa anafanya. Yaani kila mahali umefungua macho ya kuchukua pesa zetu. Then unatafuta wafala ambao sisi wafala, Mheshimiwa Ruto. Wakenya sio wafala. Ukiona kina Kibet wamechoka na wewe, uongozi duni. Wakati imefika, wacha kutenda, wacha kutenga, tenda kazi. Na Ruto nataka kuambia hesabu rahisi. Kama Raila Odinga 2022 800,000 hawakumpigia kura kutoka Luo Nyanza. So who are you? Ambao unadanganywa ati unajua kupiga kura. My friend, kwanza watakwambia utaiba hiyo, hawatapiga kura. Kwa sababu wanaamini wewe ni mwizi. Hawatajitokeza kupiga. Pili, watasema kwamba Raila Odinga yuko kwa ballot. Hiyo ni mara ya pili wanakuangusha. So mimi nataka kuambia kwamba utaanguka upende usipende. Nyumbani unaenda kama unategemea Waluya. Waluya wako.
Eyawa.
Waluya ndio wanaenda kukuwa president 2027. Wewe enda kujipanga ukingoja Waluya. Akina Mudavadi watakwama mapema. Waanze kujipanga kama jamii ya Western. Wacheni hiyo fala yenu. Mambo ya kupima Mkenya imefika. Ruto endelea kutenga. Ati mtu anaambia Ruto anafanya kazi at 500 million. Kama mbana. Yaani unashindwa huu ni rais ama huu ni mtu wa kipindi. Kama unataka kukuwa content creator, resign kama president, kuja tufanye kipindi Jacaranda.
Eyawa.
Uache kukuwa rais. Kwa sababu umekuwa sasa rais ya kipindi. Umezunguka hii Disemba yote. Yaani Ruto anazunguka unashinda. Hadi Ruto ameenda Homa Bay kuona nini? Yaani cup ya governor. Cup ya governor. Then you know piga mkoba na kupiga pindi ati mambo ya housing. Hakuna, hizo nyumba ni nyumba ya Ruto. Hizo mambo ya housing. Wewe utapata. Kama kina Kabogo ndio wamepewa tenda, si kwani wewe utapewa tenda? Kabogo is a billionaire. Then unadanganywa mambo ya housing nini yenu? Yenu kitu gani? Hatuwezi pata tenda kwa hizo nyumba. Ni nyumba ya bwenyenye, wanatumia pesa zetu, wanatumia jasho yetu. Na mimi nataka kuambia Wajaluo wenzangu, tusipochanuka jinsi, tusipochanuka another 200 years, umaskini, kung'oa reli na kufanya maandamano na maendeleo hatutapata. Kwa sababu angalia kipindi tunafanyiwa, hakuna barabara. Anapiga kipindi na Odinga, wanakipiga kipindi na wabunge, lakini hakuna barabara tangu Ruto achaguliwe. Hapo mambo ya mali yako, barabara gani inajengwa sasa hii ambayo anaweza sema Ruto anajenga barabara Nyanza? Hakuna. Kuja Capital City hapa Nairobi, hakuna hata barabara kilomita 1 ambayo inajengwa na William Ruto. So huko ndiye atajenga barabara. Wewe unapigwa kipindi, unapiga makofi. My friend, kwa wakati Moi alikuwa anapingana na Kenyatta, Kenyatta alimuita ili wafanye handshake ili Moi kule wa Kalenjin, ili Kenyatta pia kule wa Kikuyu. Enough is enough. Wakati imefika tutoka minyororo ya ufisadi. Jambo langu ya mwisho kwa dakika 2. Nataka kurai vijana kutoka Milima Kenya na vijana pembe zote. Tarehe 31 tukutane kule Nyeri. Pale tunaenda kufanya maombi chini ya Bishop Mheshimiwa Dr. Maina Njenga.
Eyawa.
Ya kwamba mahali imefika tumshukuru Mungu kwa sababu yule mtu ambaye alikuwa anatusumbua na kesi mingi, Mungu ametuondolea kesi. So tukutane tarehe 31 kule Nyeri kufanya maombi chini ya uongozi the new kingpin Mheshimiwa Honorable Maina Njenga. Hakuna noma, ni mambo ya usalama. Tushukuru Mungu. Tarehe 31 tukutane kule Nyeri tufanye maombi. Nyinyi wenye wanataka maandamano mchana, si usiku, ni mchana.
Chakula, chakula iko.
Kila kitu iko, fare iko, kwenda na kurudi.
Anatuma fare. Asante.